Uwepo wa samaki mtu unazidi kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tulikuwa tukijua ni kama stori tulivyokuwa tukipigiwa na wavuvi pindi wanapotoka katika shughuli hizo za uvuvi. Katika video hii tumekuletea baadhi ya video zilizofanikiwa kuwanasa samaki hao mtu na wavuvi pindi walipokuwa katika shughuli hizo za uvuvi. Lakini cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii ili uweze kuenjoy. Mwili wa samaki mtu uliofanikiwa kunaswa ufukweni mwa bahari. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alienda kutembelea maeneo ya bahari, na kijana huyo anatokea huko British. Kijana huyo siku hiyo alienda kutembelea maeneo ya ufukweni mwa bahari na ndipo akakutana na mwili wa samaki mtu ambao ulikuwa umeshaoza. Kijana yule aliupiga picha mwili ule akauposti katika mtandao wa Facebook, na kuna watu wengi wao walikuja na maoni tofauti tofauti. Kuna watu wengine wao walisema kwamba huenda ni takataka zilizotoka katika bahari, na kuna wengine wao wakasema kwamba kweli kijana yule amefanikiwa kunasa mwili wa samaki mtu, maana ukiangalia mwili ule unaona kabisa ulikuwa una kichwa cha binadamu na mikono ya binadamu, lakini kiwiliwili kilikuwa ni cha samaki mtu. Je, kwa upande wako unahisi kijana yule amefanikiwa kunasa kweli mwili wa samaki mtu ama ni nini? Mwili wa samaki mtu ulionaswa pembezoni mwa mto Filadaya. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kwenda kutembelea katika mto Viladaya, na ndipo akakutana na mwili mmoja wa samaki mtu ambao ulikuwa ni wa kushangaza sana. Kijana yule hakuamini kile alichokiona, na ndipo akaona awapigie watafiti waje kuchunguza mwili ule imekuwaje, maana kile alichokishuhudia ni kwamba mwili ule ulikuwa ni mwili wa mtu, na pia kiwiliwili kuanzia kiunoni kushuka chini ulikuwa ni mwili wa samaki mtu. Watafiti walipochukua mwili ule walienda kufanyia uchunguzi, wakagundua kweli ule ulikuwa ni mwili wa samaki mtu, tena ulikuwa ni mwili wa samaki mtu wa kike. Samaki mtu anaswa kwenye mapango. Vijana hawa wao wanajulikana kama wazamiaji, na ndipo siku moja wakaona waende kuzamia katika mapango ambayo yalikuwa yana maji mengi na yenye kina kirefu. Bila woga wowote, vijana wale wakaamua kwenda kuzamia katika mapango hayo ili waendelee kufanya utafiti wao, na ndipo walipokuwa chini ya maji, mmoja wao akafanikiwa kunasa samaki mtu ambaye alikuwa akikatiza juu yake. Kijana yule hakuamini kile alichokiona, na ndipo alipotoka katika mapango hayo. Waliporudi nyumbani, wakaposti video ile katika mitandao ya kijamii, na kuna watu wengi wao walisema kwamba kweli vijana wale wamefanikiwa kuwanasa samaki mtu. Mkono wa samaki mtu uliofanikiwa kunaswa na wavuvi. Vijana hao wanajulikana kama wavuvi, na ndipo siku moja waliona waende usiku wa manane ili waende kufanya hiyo kazi yao. Walipokuwa njiani, walipokuwa wakiendelea na uvuvi, ghafla wakafanikiwa kunasa mkono wa samaki mtu ambao ulijitokeza chini ya maji na kisha ukapotea. Kwa bahati nzuri, mmoja wao alikuwa akirekodi kila kitu na ndiye aliyefanikiwa kunasa mkono huu. Vijana wale hawakuamini kile walichokiona, na ndipo waliporudi nyumbani. Walipoiposti video ile, kuna watu wengi wao walikuja na maoni tofauti. Wengine wakasema kwamba kweli wamefanikiwa kunasa samaki mtu, maana ukiangalia mkono ule unaona kabisa mkono ule ulikuwa umegandana na ngozi mfano wa miguu ya bata. Mwili wa samaki mtu uliokutwa pembezoni mwa bahari.
Kijana huyo kutokea huko Florida siku hiyo alienda kutembelea maeneo ya beach, na ndipo kwa bahati nzuri akafanikiwa kukutana na mwili wa samaki mtu ambao ulikuwa uko pembezoni mwa bahari. Kijana yule alistuka sana baada ya kuona mwili ule wa samaki mtu, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi kila kitu, na ndipo akaposti video ile katika mtandao wa TikTok. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba kijana yule hajafanikiwa kunasa samaki mtu, bali mwili ule ulikuwa ni mwili wa kuchongwa, na kuna wengine wao wakasema kwamba kweli kijana yule amefanikiwa kunasa mwili wa samaki mtu, maana ukiangalia vizuri unaona kabisa kila kitu ni samaki mtu, kuanzia kiunoni kushuka chini ni samaki, na kuanzia kiunoni kupanda juu ni mwili wa mtu. Je, kwa upande wako unahisi kijana yule amefanikiwa kunasa mwili wa samaki mtu ama imekuwaje? Je, katika matukio yote hayo matano unahisi ni tukio lipi ambalo ni samaki mtu kweli umefanikiwa kuwanasa ama yote ni trick? Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi usiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema, kwa heri.